Hatimaye wimbo wa Nandy pamoja na Harmonize washika nafasi ya kwanza katika mtandao wa YouTube ukiwa na zaidi ya watazamaji 482,000. Inaonekana namna gani wimbo huo umepata mapokezi makubwa ukiwa una siku moja tu tangu ulivyoachiwa. So wimbo fulani hivi una mahadhi ya juu sana ya kimapenzi. So na video yake imetengenezwa mazingira fulani hivi ya kijijini. Location kama unayoona hapo ni location ya pwani ambapo Nandy pamoja na Harmonize waliweza kushuti huo wimbo. Ni wimbo fulani bora sana katika industry ya mziki wetu wa Bongo Flava, japo watu wengi sana waliubeza wakati wimbo huu unatoka, lakini unazidi kufanya mambo makubwa sana tangu ilivyoachiwa video hii hapa. Kuna ubunifu wa hali ya juu na director aliyehusika katika video si mwingine ni Director Ken. Ni moja wa madirector wazuri sana hapa nchini Tanzania na ambao tunajivunia kutokana na creativity ambayo huwa anaiwekeza kwenye kazi mbalimbali ambazo anakuwa anazifanya katika shooting. Harmonize huwa anamwamini sana Director Ken kwa sababu anaonekana ana uwezo mkubwa, ndio maana Harmonize ameamua kumvuta jirani. Kabla Ken hajaingia WCB, Harmonize ndio alimfanya Ken aweze kusogea pale WCB. Hata alipojitoa Harmonize pa WCB akaona isiwe kesi, akaamua kurudi kufanya kazi na Harmonize. Na ukizingatia Ken alikuwa ni director official wa Wasafi Record Label. Baada ya kujitoa Wasafi Record Label, amerudi kwa mshikaji wake wa zamani ambaye ni Harmonize, na wanafanya kazi nyingi kwa pamoja, japo hajatangazwa kuwa ni director wa Konde Gang, lakini anafanya kazi nyingi na Harmonize. Na ukizungumzia Director Ken kwa sasa, nadhani ndio director ambaye ameshika soko la masuala ya shooting na filamu hapa nchini Tanzania kwa upande wa madirector wa Bongo Flava. So wimbo huo unashika nafasi ya kwanza kati ya nyimbo 30 ambazo zina trend hapa nchini Tanzania. Unakuwa wimbo wa kwanza kwa kutazamwa zaidi kwa muda mfupi sana. Ni siku moja tu tayari wameshatazama watu 400,000 kutokana na combination ambayo ipo kati ya Nandy pamoja na Harmonize. Hawa wote ni wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia Harmonize na kijiji chake Konde Gang FC, watu wengi sana, mashabiki wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukizungumzia Nandy, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania na anakubalika sana katika kizazi hiki, hasa kwa upande wa wasanii wa kike nchini Tanzania anawakilisha vyema kabisa. So combination hii hapa imefanya wimbo huo ukawa mkubwa kutokana wasanii waliokutana katika wimbo huu ni wote ni wakubwa. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, utoe mtazamo wako ni upi katika wimbo huu wa Nandy pamoja na Harmonize Usemi Sina. Pia unaweza ukalike na kushare video hii kama ukipendezwa zaidi. Mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.